Twende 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 mbele, twende mbele. Ah, wewe toka kitaka taka.
Nakuja tu.
Taratibu tu. Mimi natoa mtanue. Twendeni mbele. Kimbeni mbele.
Eh, oi.
Kimbeni mbele mtanue jamani waandishi wa habari.
Oi. Right au sio?
Hapo.
Ah, baba mimi nataka nichukue konde sasa wewe unanizuia. Sogea huko.
Mshangala madogo nyuma.
Mambo vipi?
Poa, nakwaje?
Fresh. Kwanza nataka nifahamu namna ambavyo una feel siku hii kubwa leo ya kwako.
Shona mimi.
Kuweza kutambulisha vijana wako watatu kwa wakati mmoja.
Leo ni siku kubwa ya Country Boy bana. The Father is here already. The Father Night. Mimi ni mpambaji tu.
Okay?
Mtia chumvi kama wengine.
Nimeona kwenye EP pia umeweza kufanya ngoma pamoja na Country Boy. Nataka nijue kwanza inakuwaje kwenye EP ya kwanza umeweza kumwamini Country Boy na kuweza kumpress kufanya kazi ya pamoja.
Country Boy ni msanii ambaye yupo na anafanya vizuri. Lakini mimi pia ni shabiki wa Country Boy, so sina wasiwasi na Country Boy kufanya naye kazi.
Okay.
So he's genius musician, muziki wake ni tofauti. Ni kati ya marapa ambao mimi naamini watafikisha muziki wao mbali sana, muziki wa Tanzania mbali kiujumla. Kwa sababu the way anapo sound, style zake, swag, mitindo, unyamwezi mwingi ni kati ya marappers ambao tunawahitaji katika music industry ya Tanzania, wawe wengi kama yeye.
Okay, sawa. Harmonize, tumeona ndani ya wiki mbili umetambulisha wasanii watatu. Hii kwako kama management ukiwa kama CEO, wewe unaizungumziaje hii? Unahisi haiwezi kuleta labda ukashindwa kuwa control wasanii na vitu kama hivyo?
Wao, mimi ni msanii, hayo ni mambo ya management unaweza kuuliza. Mimi ni msanii tu. So nikiona wenzangu wanakuja kwenye timu lazima nifurahie. Na nachoamini kwamba tukiwa wengi kwa pamoja tunaweza kuhakikisha kwa industry yetu inakuwa na kushikana. Mambo ya si wasanii watakao wengi, Mwenyezi Mungu ndo anapanga riziki, naye atampangia wataiti timu watafanya na vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Tumeongea na wazazi wa Country Boy by the way, mama pamoja na dada zake na nini. Shukrani nyingi sana wanatoa kwa Harmonize na wanasema ni kama familia. Nataka kujua labda ukaribu wako wewe na Country pamoja na wazazi wake ulianza lini?
Wakati ni rafiki yangu, so rafiki ni mtu ambaye yule mna share, mnazungumza na vitu kama hivyo. So rafiki alikuwepo siku nyingi tu.
Okay. Watu wanajiuliza hivi umeweza kukaa na Chidi na Kili kwa muda gani? Kwa sababu toka watu wameona ukiwashare, ukiwapost kwenye mitandao ya kijamii na muda ambao umeweza kuwatangaza ni mfupi sana. Watu wanataka kufahamu muda gani ambao umekaa nao Konde Music Worldwide mpaka umeamua kuwatangaza leo.
It doesn't matter. Kilichofanya wasanii kwenye music sio karibu na mimi, ni muziki na vipaji vyao. Yeah.
I mean, kitu ambacho watu watajiuliza kwamba umetumia muda gani kuwapika, kwa sababu naamini Konde Music Worldwide kuna vitu vyake na principles zake, at least kuwatengeneza mpaka umeamua leo wacha niwatangaze.
Na wasanii ambao wapo katika industry kwa kiasi chake. And mimi sihusiki katika kusaini wasanii, ila mimi nashauri tu kwenye management kwa sababu napewa nafasi kama msanii wa kwanza kusimamiwa katika management ya Konde Music Worldwide. So management ikijiridhisha na vipaji na kila kitu, yeah, we good to go.
La mwisho watoto wanataka kufahamu uliwafuata au wao walikufuata pia uombe wasaini?
Mimi sihusiki na swala la kusign, nimekuambia hivyo. Management ndio inahusika na kusign.
Asante.
Thank you. Habari chochote ambacho kinamhusu Chidi basi usipite Pite njia ya kuzunguka kumtafuta Jembe au kumtafuta Beauty au Mchopa. Hakikisha una contact direct, na pale kwenye Instagram au Facebook au Twitter za wasanii kutakuwa na namba ambazo ziko pale, so ukipiga moja kwa moja unakutana na management au manager husika, atakuhudumia au atakupa ushirikiano pasavyo. So for sasa hivi ningependa kumtambulisha meneja ambaye atahusika kumsimamia Killy. Ni kijana mwenzangu pia, lakini pia na historia kidogo. Unajua kwenye maisha hutaki kukata tamaa. Huyu anaitwa Amigo, ni mtu ambaye mimi wakati naanza mziki wangu alikuwa akinisupport as fan, shabiki. Amigo, naomba usogee mbele kidogo. Amekuwa akinisupport kama shabiki, amekuwa akinisupport yani hatua kwa hatua. Pale ninapokosea amekuwa akinipa advice kwamba bana kuna hichi na hichi hakijakaa sawa. Umeona, so the more unapokuwa close na mtu unazidi kutambua IQ yake, utashi wake uko vipi, anauelewa gani, lengo lake ni nini. So mimi pamoja na timu nzima tukagundua ni mtu ambaye ana utashi mkubwa, lakini pia elimu iko pale na ana smart na ana PR ndani yake. So tukaona kabisa kwamba sisi ni vijana na sisi wenyewe ndio tunaweza kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. So ni mtu ambaye ukimkabidhi msanii amsimamie, anaweza kumsimamia. So akaanza kutengeneza chemistry na msanii na kiukweli wanaenda vizuri sana, project zinaenda vizuri na punde si punde zitaanza kutoka project za Killy. Chochote ambacho kinamhusu Killy basi hakikisha una contact Amigo, na kama nilivyotanguliza kusema katika bio za wasanii zitakuwa zina namba direct pamoja na email. Chochote kile ambacho unahisi kwamba unataka kuzungumza au kinamhusu Killy, basi hakikisha una contact Amigo. Lakini Amigo atakuwa peke yake, atakuwa na assistant managers wao. Kila msanii atakuwa na assistant manager ambao wapo hapa. Nadhani kwa muda mwingine mtapata nafasi ya kuwasikia na kuzungumza nao na kucommunicate nao. Labda wangetokeza hata hapa mbele muwaone assistant manager wa Killy na pamoja na assistant manager wa Cheed. Muone tu kwa sura assistant managers. Au mwenye suti nyeusi anaitwa Dodo, yule anaitwa Jengo. Hii ni familia yangu, sisi ni familia, na tutahakikisha kwa pamoja tunasaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe kama vijana kusongesha gurudumu letu. Asante sana mameneja, naomba mkakae pamoja na. Lakini wa mwisho ni maneja ambaye atahusika katika kusimamia au kurahisisha vitu vyote vinavyomhusu Country Boy, meneja ambaye anaweza kumcontract. Kwa leo naweza kusema ni ndo mwenye shughuli rasmi kwa sababu the Father Night na yeye ndo amekuwa behind kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa ajili ya launching ya EP ya msanii wake. So Almasi Mzambele, karibu sana, naomba jitambulishe kwa ufupi.
Habari zenu mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Almasi Mzambele, ndio official manager wa Country Boy. Nafikiri Country Boy sio mgeni kwenu, anafahamika. Mimi pia nafikiri sio mgeni pia kwenu. Kwa sasa nafanya kazi na Country Boy, kwa hiyo kwa lolote tunaweza tukachekiana. Na niseme tu kwamba kama mlikuwa mkimsupport Country Boy zamani, sasa hivi inabidi tuongeze kasi. Yaani hivi tulikuwa tunafanya mwanzo, sasa hizi iwe tunakuja kwa spidi mpya, hali mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Kwa hiyo mimi niseme nawashukuruni sana na tutakuwa pamoja kuanzia sasa. Asanteni sana.
Na barabara kabisa mpaka kufikia hapo tuko tumekamilisha, itakuwa tumekamilisha utambulisho, tumefikia tamati utambulisho wa mameneja pamoja na wasanii, lakini pia niwasisitize tu watu wote ambao mko hapa, waandishi wa habari, tukutane baadaye katika The Father Night pale Kondegang HQ, na kama ilivyo ada basi linalohusu ni mimi basi liwe ni la Jembe Mchopo pamoja na Beauty na Umusu Country Boy Almas Mzambele, la Umusu Ibraah liwe la Jose au Mipango, la Umusu Killy liwe la Amigo, na la Umusu Cheed liwe la Jack. Kwa pamoja tuweze kusonga mbele, na mpaka kufikia hapo niseme kwamba tumefikia tamati, lakini niwasisitize mimi